Kuna hii hapa taarifa ambayo imewekwa na Jambo TV. Vijana wasomi wa vyuo vikuu nchini Samia for US wamesema kama wasomi bila kutumia mihemko kwa kufanya tafiti watasema yote ambayo yamefanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan bila uoga wala aibu ya kuitwa machawa. Wakizungumza na waandishi wa habari mapema wakati wa uzinduzi wa kampeni ya Mama Asemewe, vijana hao wa taasisi ya Samia for US wamesema hiyo ni zawadi kwa Rais Samia, kwani ni kampeni ambayo itamfikia Mtanzania kila sehemu alipo. Akitoa taarifa hiyo, Gerard Mandago, afisa wa uhamasishaji wa vijana kutoka taasisi hiyo, amesema ni muhimu na lazima mambo yote mazuri ambayo yamefanywa kwa muda wa miaka 4 hakika yasemewe, na kwamba hawatakubali kukatishwa tamaa kutokana na kauli za kuitwa machawa. Pia ambao wanasema na kuweka wazi mambo mazuri yanayofanywa na Dr. Samia wasibezwe na kuitwa machawa, si ndio? So Jambo ameandika title kama kusema mafanikio ya rais ni uchawa, tupo tayari kuitwa machawa. Hawa ni vijana wa Samia for Us, umenielewa vizuri. So huyu anasema bora hata mie niliyosoma MEMKWA nahisi ni muelewa kuliko hata wewe hapo. Sasa nitakuwekea sauti yake usikie anachokizungumza hapa. Huyu anasema
Kuna zawadi muhimu sana tuliitoa kwa Mheshimiwa Rais, na sisi tukaona leo ni vyema tuilete mbele yenu ili Watanzania nao waifahamu. Sasa ni zawadi gani hiyo ambayo tuliamua kumpatia Mheshimiwa Rais? Kama tulivyojitambulisha siku ya tarehe 27 mwezi wa kwanza, sisi ni wasomi wa nchi hii. Sisi sio wababaishaji, ni watu wenye akili timamu. Hatufuati mihemko, hatufuati mkumbo, wala hatujali kuhusu maslahi yetu binafsi. Tunazingatia maslahi ya umma. Na Mwalimu Nyerere aliwahi kusema tujielimishe kwa bidii zetu zote kwa ajili ya maslahi ya wote. Na hata tarehe hiyo 27 zawadi tulioitoa kwa Mheshimiwa Rais ilikuwa ni kwa ajili ya maslahi ya wote. Kama mnavyofahamu, ukweli mara zote usipozungumzwa, walopokaji na wapotoshaji wakisimama kuzungumza mambo yao, kuna wakati yanaweza yakaaminika. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tangu alipoapa Machi 19 mwaka 2021, miaka 3 na miezi 11 na siku 18 mpaka leo hii, kuna mambo makubwa sana amefanya kwenye nchi yetu. Na sisi binafsi tuliona ni vyema mambo hayo yanapaswa kufahamika kwa umma. Tunapaswa kuyazungumza iwe usiku iwe mchana. Tunapaswa kuwafikishia wananchi ni nini Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amefanya. Tunapaswa kuufahamisha umma. Umma unapaswa kujua. Umma unapaswa kusikia. Umma unapaswa kuelewa ni yapi ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amefanya kwa maslahi ya wananchi wote wa Tanzania. Sio kwa maslahi ya wasomi peke yake, ni kwa ajili ya maslahi ya wananchi wa nchi hii. Na sisi kama wasomi ambao hatutumii mihemko, tunafanya utafiti, tunafanya observation, tulifanya majadiliano ya muda mrefu, tukagundua kuna mambo ya msingi ambayo Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameyafanya, lakini kwa sababu ya ukimya wetu sisi ambao tunayafahamu, inawezekana Watanzania wakawa pia hawayafahamu. Sasa tukasema Ni jambo gani ambalo tunaweza tukalifanya kwa ajili ya nchi yetu, kwa ajili ya kumpa zawadi Mheshimiwa Rais? Tukasema basi tuje na kampeni mahususi ambayo itamfikia kila Mtanzania kokote alipo kwa njia zote. Awe mtandaoni atafikiwa, awe mtaani atafikiwa, awe baharini atafikiwa, awe kwenye vyombo vya usafiri atafikiwa. Na kampeni hiyo tukaita jina la kampeni ya Mama Asemewe. Mama Asemewe. Kwa nini Mama Asemewe? Kwa nini vijana wa vyuo vikuu tumekaa tumejadili kwa pamoja? Kwa nini vijana wasomi tumeshirikishana na kukubaliana tuje na kampeni hii? Kwanza ni lazima tukubali. Lazima tukubali. Kazi aliyoifanya Mheshimiwa Rais ni kazi kubwa sana. Tutakuwa watu wa ajabu sana. Tutakuwa watu wa ajabu sana sana sana. Tutakuwa ni watu wa aina gani kama hatutoweza kushukuru kwa yale ambayo Mheshimiwa Rais ametufanyia. Tukumbuke Mheshimiwa Rais naye ni binadamu. Mambo anayoyafanya kama tutakaa kimya bila kumpongeza, inawezekana kibinadamu akaona. Kwa ni lazima sisi kama vijana wa nchi hii kibinadamu tu, yale mema ambayo serikali yetu inafanya tuwapongeze. Kwa nini wazazi wetu tulipokuwa tukifanya vizuri, tulipokuwa shuleni, kwenye shughuli za kawaida za kimaisha, tukifanya vizuri wanatupongeza. Lakini tukijitokeza kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoifanya kwa nchi yetu, utasikia hao machawa, hao watu gani wanajipendekeza. Sisi ni watu wenye akili timamu. Na niwaambie, sisi sio machawa. Sisi tunatumia tafiti, tunafanya observation, tunakuja na taarifa za uhakika. Mtu anayekuita chawa wanataka kutupunguzia spidi ya kumsemea Mheshimiwa Rais. Sasa kama hiyo ni mbinu yenu, sisi haitubabaishi hata kidogo. Endeleeni kutuita machawa na kazi hii tutaifanya nani stop hata baada ya uchaguzi mkuu.